Mfuatiliaji wa Kabwema TV, na hizi ni sport update ambazo zinahusu tetesi za usajili kuelekea msimu wa 2023 2024. Mkuu wa kitengo cha habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally siku ya leo ameweza kuzungumzia tetesi ambazo zinaendelea kuhusu Che Moleni, beki kutoka kwenye klabu ya Coton Sport nchini Kameruni. Ahmed Ally ameweza kuhojiwa na kuweza kuzungumzia tetesi ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameweza kukamilisha usajili wa beki huyo Kisiki ambaye anaweza kuja kuungana pamoja na beki wa kimataifa Varane kutoka Kongo Enoch Inonga pamoja na kina Joshua Onyango. Kupitia redio hiyo Ahmed Ally ameweza kusema kwamba hizo ni tetesi ambazo yeye anazisikia pia kupitia mtandao ya kijamii, ila pia anapenda kwamba Morane ni beki wa kimataifa ambaye anastahili kuchezea klabu ya Simba na ni mchezaji ambaye pia anahusishwa na vilabu mbalimbali kutoka barani Ulaya. Itawalazimu Simba kutoa kitita cha dola 100,000 za Kimarekani ili kuweza kupata huduma ya beki huyo Kisiki. Na pia Ahmed Ally ameweza kuzungumzia kwamba endapo Simba itafanikiwa kumpata mchezaji huyo akiungana na Joshua Onyango, Enoch Inonga Varane pamoja na Kennedy Juma, kwamba Simba itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo haiwezi kufungika kwenye msimu ujao, kwamba hakuna timu hata moja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo itaweza kufunga goli hata moja kwenye ligi kuu. Hakuna. Ahmed Ally ameweza kujisifia kupitia kipindi cha Sport Headquarters. Pia na ameweza kusema kwamba usajili wa msimu huu kwa klabu ya Simba utakuwa ni wa kutikisa, hakuna mtu atakayeweza kuwazuia. Pia Ahmed Ally ameweza kuzungumzia usajili mbalimbali ambao zinaendelea ni kuhusu wachezaji, tetesi za kina Adebayo kuweza kujiunga na klabu hiyo pamoja na tetesi za Jose Luis Miquissone kuweza kujiunga na miamba ya Tanzania Simba Sports Club, ambao mara nyingi misimu ya hivi karibuni wameweza kufanikiwa kufika hatua ya robo finali karibia mara nne, lakini msimu huu wanahitaji kufika nusu finali na ndio malengo makubwa, na ndio maana wanataka kufanya usajili mkubwa sana kuelekea msimu wa 2023 2024 wa Super Cup pamoja na Champions League na Ligi Kuu Tanzania Bara. Endelea kuwa nasi Kabwema TV kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuletea hapa.